Labda niseme wote kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni wasanii na wote tunafanya sanaa, so sidhani kama naweza nikawa nimekuja kwa ajili ya Lava Lava alafu isiwe kwa ajili ya Meja Kunta. So nimekuja kushow love. Yeah. Halina ukweli wowote kwa sababu kwanza ukizungumzia kwenye swala la bifu, sijawahi kuwa kwenye bifu na mtu. Unajua kila kitu kinachotokea kwenye maisha ni changamoto, ni understanding tu. Sio kusema kuna beef, tumeshikana mashati, tumepigana, tumefikia pabaya, hapana. Na tukisema kwamba kipindi kile nilikuwa moto pia utakuwa unakosea, kwa sababu mimi naamini sasa hivi ndo nimekuwa moto zaidi kwa sababu ushirikiano. Unajua ushirikiano sio lazima labda watu labda sijui tuwe ndo marafiki au mpaka tuwe tumeshashibana ushoga mwingi ndo tufanye kazi, hapana. Unajua mimi naweza nikaa na support for instance labda Gigi anachokifanya, napenda labda mziki mzuri wa Gigi. Gigi though anaweza kawa ni mshikaji wangu au pia sio mshikaji wangu. Kwa nini simface nikamwambia bwana tufanye kitu? Lakini mwingine anakuwa anajishtukia, mimi nimfuate Gigi kweli nimwombe collab? Hataona sijui namshobokea. No, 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 no. Unajua tukijishusha, tukishirikiana, mimi naamini tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Au ni kwa sababu ya skendo? Maana skendo zinakuwa nyingi sana hasa kwa wadada, mara video kuvuja hizi kutoka huyu na kutoka na huyu hivi, ama hizi ndizo ambazo zinasababisha wasanii wa kike Tanzania kutokufika mbali zaidi. Kwa wengi wanafika mbali, lakini ni wachache.
Of course skendo nazo zinaweza zikawa zikaharibu impact yako, kwa sababu kama leo hii labda umepata ubalozi unalipwa labda milioni 2 kupitia skendo yako, labda kulikuwa kuna watu wanaweza kukurequest labda milioni 100, unaweza ukafeli na usiweze kuendelea mbele. So kikubwa zaidi tu ni kwa sisi wasanii wa kike kujiheshimu, kujua thamani yako kwamba sanaa sio kitu cha uhuni, kwa sababu the way unavyoharibu unatakiwa uangalie na kizazi chako baadaye kinakuja kuishi vipi, kinapoangalia sanaa yako inamfunza vipi. So ni sisi tu wenyewe kujiheshimu. Na unajua kila mtu ana maisha yake, huwezi kumpangia kumuona mtu anafanya hivi ukasema ah, wewe acha hivi fanya hivi, hapana. Labda ikifika time akiona anachokifanya sio sahihi, anaweza akachange na akawa mtu mwingine.
Ni kipi ambacho tunaweza tukamtofautisha Haitham na wanamuziki wengine wa kike Bongo?
Kwanza mimi ni unique, mimi nina sauti ya kwangu. Unajua ukimsikia Haitham huwezi kumsikia Vanessa, huwezi kumsikia Nandy ama Lina. Lakini unaweza ukamsikia Lina ukasema hii ngoma Nandy mpya, ukamsikia labda Nandy ukasema huyu Jolly ama unajua. Kwa hiyo I'm so proud kuwa na ile kitu ambacho ni toni yangu. Though labda inaweza ikachelewa kwa watu kukaa kwenye masikio, lakini naamini ipo siku itafika mtu ataelewa kwamba okay, huyu ni Haitham. Hata nikikoa mtu anajua huyu ni Haitham. So na kingine labda niseme sijui charming, sijui niseme, unajua sio wasanii wote wako charming. Na watu wanapenda wewe uishi real kuliko kuwa fake kuweka, kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni brand, ngoja u act as brand. Kuna mwingine hahitaji kukuona wewe in that situation. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko normal popote pale. It doesn't matter niko kwenye kazi ama pia niko kwenye maisha yangu binafsi. Yeah.
Mziki ni kazi ambapo sio kazi rahisi by the way kama watu ambavyo wanafikiria, na kuna baadhi ya watu kwa kupitia majina yao ama wadhifa waliokuwa nao, basi wanatumia mziki ili kuweza kujikuza labda ama kuhisi kama ndo njia rahisi zaidi ya kuweza kujipatia kipato. Mimi naamini kabisa Haitham anafanya muziki kama kipaji na kitu ambacho amechagua kama kazi yake na ndicho ambacho anakiweza. Na kuna baadhi ya wanadada ambao wanaingia katika mziki na baada ya wao kuingia inaonekana kabisa kwamba wameenda sehemu ambayo sio sahihi. Mfano mzuri Hamisa Mobetto. Mara ya kwanza anatoa nyimbo, watu walicomment sana, watu walicheka sana, hiki ni nini ambacho anaimba? Mara ya kwanza unasikia ngoma ya Hamisa Mobetto. Wewe kama msanii pia wa kike, ni kipi ambacho yaani ulikuwa na mapokezi gani kama msanii mpya wa kike?
No, mi naona anafanya kitu kizuri kwa sababu unajua mtu mpaka anaamua kujituma, anaamua kuingia studio, anaimba, anaamua kuingia location, anashuti. Ni kitu ambacho kwanza yeye anakipenda. Wewe hata kama usipokipenda ni wewe haujakipenda. Lakini yeye, lakini from inside yeye mwenyewe kwanza amekipenda.
Lakini ile ni biashara, lazima watu wapende.
Kwa hiyo ana kazi ya kuwashawishi nyinyi mpende kile ambacho yeye amekipenda. Kwa hiyo kama nguvu yake tunaona ni kubwa na okay, watu wanamsupport, anafanya video nzuri ambao hata labda yule msanii ambaye mnamjua anaimba sana hawezi kufikia labda budget ambayo yeye anafanya. Sawa, ndio production inaweza ikawa nzuri au sio nzuri, lakini anapambana kwa namna yake, kwa njia yake. Kwa hiyo sisi waga tunasemaga blessed, sisi tuna bless kila mtu ambacho yeye anakifanya anachokipenda. Yeah.
Lakini hamuhisi kwamba vile labda kuna udhalilishaji fulani hivi kwamba kuona hii fani bwana kila mtu anataka afanye, imekuwa kwamba vile dharau?
Niko MJ, hukuwahi kunisikia Haitham nimeparticipate kwenye show yoyote, lakini nimetoka MJ nishawahi kuparticipate kwenye Nandy Festival, ni Commercial Night, kwenye baadhi ya events ambayo ni za wasanii wakubwa. So kulikuwa kuna utofauti mkubwa, na hata sasa hivi pia nimeweza kusikika kwenye production ya studio tofauti tofauti kama studio za Bonga, studio za Free Nation, studio tofauti tofauti ambazo watu wanaweza kwenda kurecord. So kipindi kwa MJ nilikuwa na limit. Bwana, sisi unarekodi hapa ni hapa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navikosa, lakini nimetoka nje, yani nimeona kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navikosa. Yeah.
Hivi ni wapi ambapo wasanii huwa wanafeli mpaka wanajikuta wanaingia katika mikataba ambayo inawanyonya ama inawafanya wasifanye vizuri zaidi, na tayari ukuta washaingia katika hiyo mikataba? Ni kwamba hawaisomi kabla hawajaingia katika mikataba, ama ni vipi ambavyo huwa wanawashawishi before?
Labda niseme kuna kitu kinaitwa ushikaji na kazi. Unajua mtu ambaye anahitaji kusupport kwenye mziki sawa, kuna mwingine anaweza akaja ambaye ni unknown, hafahamiki, lakini unakuta mwingine ni mshikaji wako ambaye mpo tu, mwana ana kazi yake nzuri, anapokea mshahara, anaweza akakuinvest wewe kwenye mitikasi yako. So mnajikuta mnafanya kazi, lakini mnafanya kazi kiushikaji kiushikaji. Akishaona una impact au labda ameweza kukuingiza kwenye baadhi ya vitanzi kama ku own labda akaunti zako, ku own social network zako wewe, kila kitu chako cha mziki. Akishaona kwamba ameweza kufanikisha hizo, labda for instance ndo aje akuzingue kwenye kazi. Lakini kama ushikaji unaweza ukakaa pembeni na watu wakafanya kazi, sidhani kama kunaweza kuwa kuna matatizo yoyote yale.
Okay, katika upande wa Bongo Flava wasanii wa kike ni wengi, lakini wanaofanya vizuri ni wachache. Ukiwemo ni wewe ni msanii pia wa Bongo Flava alafu ni wa kike, unafikiri ni wapi ambapo mnakwama mpaka hamuendi sana, yani hamuendi wengi wa kike alafu ni wa kike, unafikiri ni wapi ambapo mnakwama mpaka hamuendi sana, yani hamuendi wengi wa kike?
Ushirikiano. Unajua ushirikiano sio lazima labda watu labda sijui tuwe ndo marafiki au mpaka tuwe tumeshashibana ushoga mwingi ndo tufanye kazi. Hapana. Unajua mimi naweza nikaa na support for instance labda Gigi anachokifanya, napenda labda mziki mzuri wa Gigi. Gigi though anaweza kawa ni mshikaji wangu au pia sio mshikaji wangu. Kwa nini simface nikamwambia bwana tufanye kitu? Lakini mwingine anakuwa anajishtukia, mimi nimfuate Gigi kweli nimwombe collab? Hataona sijui namshobokea. No, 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 no. Unajua tukijishusha, tukishirikiana, mimi naamini tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Au ni kwa sababu ya skendo? Maana skendo zinakuwa nyingi sana hasa kwa wadada, mara video kuvuja hizi kutoka huyu na kutoka na huyu hivi, ama hizi ndizo ambazo zinasababisha wasanii wa kike Tanzania kutokufika mbali zaidi. Kwa wengi wanafika mbali, lakini ni wachache.
Of course skendo nazo zinaweza zikawa zikaharibu impact yako, kwa sababu kama leo hii labda umepata ubalozi unalipwa labda milioni 2 kupitia skendo yako, labda kulikuwa kuna watu wanaweza kukurequest labda milioni 100, unaweza ukafeli na usiweze kuendelea mbele. So kikubwa zaidi tu ni kwa sisi wasanii wa kike kujiheshimu, kujua thamani yako kwamba sanaa sio kitu cha uhuni, kwa sababu the way unavyoharibu unatakiwa uangalie na kizazi chako baadaye kinakuja kuishi vipi, kinapoangalia sanaa yako inamfunza vipi. So ni sisi tu wenyewe kujiheshimu. Na unajua kila mtu ana maisha yake, huwezi kumpangia kumuona mtu anafanya hivi ukasema ah, wewe acha hivi fanya hivi, hapana. Lakini from that point nikatoa Kigogo, nikatoa Nimeakanyaga, Nipo Tayari na Country Boy, nikatoa Nionyeshe, nikatoa Paskona, nikatoa Saula, na sasa hivi nimetoa ngoma mpya ambayo inaitwa Ananichora. Ni ngoma ambayo ina almost kama siku 3 siku 4 hivi, ambayo ina video pia tayari. So yani sidhani kama ina make sense kusema kwamba nimekaa kimya, lakini si natoa kazi na participate kwenye medias, kwenye matukio. Yes.
Okay, ni kweli kwamba Haitham anatoa ngoma sasa hivi na hata mwaka jana pia, lakini yule Haitham ambaye tulianza naye kwenye game alikuwa wa moto sana, tofauti na sasa hivi. Labda watu wakacomment tofauti tofauti na wakasema labda huenda ikawa baadaye kuingia na kwenye mabifu na watu kadha wa kadha ndio ambayo imepelekea yeye kudrop katika mziki wake kwa namna moja ama nyingine. Je, hili lina ukweli gani? Okay, ni kweli kwamba Haitham anatoa ngoma sasa hivi na hata mwaka jana pia, lakini yule Haitham ambaye tulianza naye kwenye game alikuwa wa moto sana, tofauti na sasa hivi. Labda watu wakacomment tofauti tofauti na wakasema labda huenda ikawa baadaye kuingia na kwenye mabifu na watu kadha wa kadha ndio ambayo imepelekea yeye kudrop katika mziki wake kwa namna moja ama nyingine. Je, hili lina ukweli gani?
Halina ukweli wowote kwa sababu kwanza ukizungumzia kwenye swala la bifu, sijawahi kuwa kwenye bifu na mtu. Unajua kila kitu kinachotokea kwenye maisha ni changamoto, ni understanding tu. Sio kusema kuna beef tumeshikana.